Muheza ni wilaya inayopatikana ndani ya mkoa wa Tanga. Wilaya hii kwa sasa yapatikana makabila mbalimbali kutokana na mwingiliano wa watu na shughuli za biashara. Lakini kabila mwenyeji hasa la mji huu ni Wabondei. Hii ikiwa na maana kuwa watu wa mabondeni. Mji huu umebeba historia nyingi sana. Moja ya historia ya mji huu ni pamoja na mahala panapoitwa Magila, nje kidogo ya mji wa Muheza. Kutoka Muheza mpaka kufika Magila itachukua takriban dakika 16 kwa gari. Mahala hapa utakuta historia ya kanisa la Anglikana linalojulikana kwa jina la Msalabani, na pia ni moja ya kituo utapata kuona shule ya kwanza ya mishonari kujengwa Tanzania, ambapo elimu iliyotolewa hapa ni watu kujifunza kusoma na kuandika. Kwa sasa mahali hapa shule ilipokuwepo pamejengwa mnara ili kuwekwa kumbukumbu ya shule ya kwanza ya mishonari Tanzania nzima. Mbali na shule ya ufundi ya sekondari Tanga ambayo yenyewe ilikuwa shule ya kwanza kujengwa na serikali ya Tanzania. Msalabani kutokana na gome la mti lililotolewa kwenye mti na kupewa watu wenye ukoma kama ishara ya msalaba ili waombe wapate kupona ukoma wao. Mnamo mwaka 1848, mishonari Roderick Clough aliyetumwa na chama cha Church Missionary Society ambacho kilimtuma akaanzishe kanisa huko Mombasa nchini Kenya. Alipokuwa akipita aliona kilima kidogo, akaamua kupanda kwenda kupaona, lakini jambo lililomshtua kwenye kilima hiki ni watu 14 aliowakuta ambao walikuwa wamekaa chini ya mti wa mkuyu. Watu wale walikuwa ni wakoma waliokuwa wametengwa na jamii yao, hivyo mahali hapa walitupwa ili kusubiri siku za kufariki kwao. Walipomwona Roderick Clough wakamwomba dawa ya kuwaponya ukoma wao, lakini Bwana Clough akawaambia yeye hana dawa ya kuweza kuwaponya. Bwana Clough Hakuwaacha hivi hivi. Aliwaambia, mimi sina dawa lakini nitawaonyesha njia ya kupona. Akachukua kisu chake mfukoni, kilichokuwa mfukoni kwake, akakata alama ya msalaba katika mkuyu waliokuwa wamekaa, kisha akawaambia, kwa ishara ya msalaba mnaouona nanyi mtapata kupona. Kisha akawaacha akaondoka kuelekea Mombasa. Mnamo mwaka 1852 Roderick Clough alirudi mahala hapa kuja kuwatazama watu wale waliokuwa wakiugua ugonjwa wa ukoma. Akakuta wanne kati ya wale 14 wamepona kabisa ugonjwa ule, lakini 10 kati yao walifariki. Clough akakumbuka kwamba mahali hapa hapakuwa tu pa kuacha watu wenye shida hizo, lakini pia palitumika sana kwa ajili ya kuwatupa watoto waliojulikana enzi hizo kama vigego. Watoto waliozaliwa wakiwa na upungufu wa aina yoyote katika mwili, kwa mfano waliopata albinism, walikuwa na upungufu wa viungo vya mwili, wote hawa walitupwa katika pango lililokuwa mahali hapa. Mahali hapa pia kihistoria inaonyesha pamezungukwa na mto unaojulikana kama Mto Mkurumuzi, ambayo wenyeji wa eneo hili huita Mto Magovi, ambapo hapo awali palitumika kuwafanyia tohara watoto. Mto huu kwa sasa umefunikwa kwa maji yanayotiririka hasa nyakati za mvua. Lakini ukienda nyakati za kiangazi utafanikiwa kuuona mto huo ambao ulikuwepo kabla ya mwaka 1845. Jambo la ajabu, mto huo mpaka leo bado upo katika eneo hili la Magila Kanisani. Kufikia mwaka 1867 waliendelea kuja wamishonari wengine.
Tunamshukuru Mungu kwamba 1867 alikuja hapa Padre Arlington akitumwa na chama sio CMS tena bali Universities Mission to Central Africa waliokuwa wametua Zanzibar 1864 na wakamtuma kuja kuanzisha kanisa hapa. Yeye alichoanza nacho ni watoto wanne, na alianza na watoto hao kwa kuwafundisha elimu, na kuanzia wakati huo mahali hapa ndio pakawa kitovu cha shule ya kwanza katika nchi hii ya Tanzania ikiitwa Hemvumo, na shule ile imeendelea na alama zake ziko mpaka leo mahali hapa. Mahali hapa kwa kuanza na watu hawa waliofundishwa elimu na baadaye wakafundishwa na elimu ya dini, wakabatizwa kwa mara ya kwanza watu 14 tena kwa idadi kama ile ile ya wale wakoma katika mto huo Mkurumuzi.
Mwaka 1868 kanisa hili likaanza kujengwa, lakini kwa kabila la Wabondei ambao ndio wenyeji wa eneo hili hawakukubaliana nalo. Hivyo wakalibomoa wakidhani kuwa kanisa hili litatumika kama ngome ya kivita ya wamishonari. Kufikia mwaka 1869 wakajaribu tena kujenga kanisa lingine, lakini pia hawakufanikiwa, likabomolewa tena. Hatimaye mwaka 1870 wakafanikiwa kujenga jengo la muda.
Hatimaye mwaka 1870 wakafanikiwa kulijenga jengo la muda na maisha yakaanza kuendelea na huduma zikiendelea hatua kwa hatua. Ilipofika mwaka 1871 ndipo kazi kubwa ya kuanza jengo la kudumu ilipoanza, na wakati huo alikuwa ameletwa Canon Fraser ambaye watu walipoona kazi kubwa hii aliyokuwa akifanya mahali hapa, wenzetu wa Bondei waliamua kumpa cheo cha uchifu wa Wabondei, lakini askofu wakati ule Edward Steere aliona jambo hilo kwamba halikustahili, kwa akamuondoa akamrudisha Zanzibar. Lakini kazi hata hivyo iliendelea na hatimaye 1888 jengo la kanisa la Magila likawa limekamilika na kufunguliwa rasmi.
Kufikia mwaka 1888 walijenga kanisa la kudumu ambalo unaliona hapa, ambalo ndio chimbuko la makanisa mengine ya Anglikana Tanzania bara, Malawi na Msumbiji. Kanisa hili ndani yake kunapatikana makaburi 7 na moja ya makaburi hayo ni kaburi la Frank Weston. Kwa nini Frank Weston? Pamoja na Weston kufanya mambo mengi katika kanisa la Anglikana Tanzania na mahali hapa, lakini jambo lingine linalokumbukwa nalo ni mwaka 1917 Frank Weston aliamua kuanzisha chama cha Scout, chama ambacho unakiona leo hii Tanzania nzima. Chanzo chake ni mahali hapa Magila. Wengi humtambua kama baba wa Scout Tanzania. Frank Weston ndiye aliyehamisha makao makuu ya kanisa la Anglikana yaliyokuwa Zanzibar na kuyahamisha mahali hapa, lakini pia ndiye mjenzi wa majengo karibu yote unayoyaona mahali hapa.
Historia ya kanisa hili la kwanza la Anglikana Tanzania la mahali hapa ambapo mwili wake umepumzika unamwelezea Frank Weston kama mtu aliyewahi kutenda miujiza mikubwa.
Ukienda katika misitu ya Niro, katika milima hiyo Usambara, kuna eneo linaitwa Maji ya Baraka. Askofu Frank Weston mwaka 1919 alipokuwa akisafiri akitoka mahali hapa kwenda Kizara, alikatiza katika eneo la Zirai na akakuta watu hali ngumu sana ya maji. Akamfuata wale watu wa kumwambia awasaidie wapate maji. Askofu Frank Weston alichukua fimbo yake, akasogea hatua mbele kidogo, akaikita fimbo ile na akapiga magoti kwa karibu nusu saa hivi akiomba. Aliponyanyuka na kuifungua ile fimbo, mahali pale maji yameendelea kutoka mpaka leo hayajawahi kukatika, na watu huenda wakiyachota wakati mwingine kwa madumu na kuyapeleka maeneo mbalimbali kwa ajili ya tiba.
Mahali hapa pamejaa historia nzuri zenye kuonekana. Jambo lingine kubwa ambalo liko hapa ni chuo cha kwanza cha ufundi ambacho ndicho chimbuko la vyuo vya VETA Tanzania nzima na chuo cha uhandisi cha Chuo Kikuu Dar es Salaam. Historia haiishi hapo, lakini pia chuo cha kwanza cha uuguzi Tanzania nzima hapa ndipo kinapopatikana. Muuguzi wa kwanza Tanzania alitokea Magila. Hii ilikuwa mwaka 1937 na ndipo hospitali ya kwanza ya kutibu watu kutoka bara la Ulaya iliyojulikana kama European Hospital ilijengwa. Pia ndipo ilipokuwa ofisi ya mkuu wa wilaya wa kwanza wa Muheza. Kuanzia mwaka 1914, kipindi ambacho vita ya kwanza ya dunia imerindima eneo hili, ndipo mamishionari wote wa kanisa hili la Anglikana walikusanywa na kuja kuishi. Magila ni moja ya sehemu ya mkoa wa Tanga iliyobeba historia za kusisimua nyingi. Mbali na kuwa kituo hiki cha simulizi nyingi ya miaka ya zamani, lakini pia kuna kivutio cha maporomoko ya maji. Ni dakika 5 ukitembea kwa miguu kutoka kituo cha kanisani. Karibu Tanzania, karibu Tanga, karibu Muheza, karibu Magila. Uje ujionee mwenyewe.